Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Judith Kapinga amesema ni azma ya serikali kuhakikisha wananchi wanapata umeme wa uhakika na unaotabirika kwa ajili ya shughuli za kijamii na kimaendeleo. Mheshimiwa Kapinga ameyasema hayo leo Januari 3 mwaka huu bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Lushoto Mheshimiwa Shabani Shekilindi aliyetaka kufahamu ni lini serikali itaondoa changamoto ya kukatika umeme katika wilaya ya Lushoto kwa kuweka suluhisho la kudumu. Mheshimiwa Kapinga alisema, tunafuatilia kwa hii wiki moja kufahamu ni nini changamoto kukatika kwa umeme wilaya ya Lushoto. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge iwapo kuna matengenezo tutahakikisha yanakamilika kwa haraka. Akijibu swali mbunge wa Nkasi Kusini Mheshimiwa Vincent Mbogo aliyetaka kufahamu uwepo wa nishati ya umeme katika kijiji cha Msamba hadi Masokolo, Liapinda, Izinga na Liele na katika vitongoji vya Kisenga na Lupata. Mheshimiwa Kapinga amesema wilaya ya Nkasi ina jumla ya vijiji 90 ambapo vyote vimepatiwa huduma ya umeme vikiwemo vijiji vya Liele na Liapinda. Aidha amesema kitongoji cha Lupata kilichopo katika kijiji cha Liapinda kitapata umeme kupitia mradi wa vitongoji 15 vya mbunge utakaotekelezwa na mkandarasi aitwaye MSSH International Service Limited ambaye ameshakamilisha hatua za upimaji na usanifu. Ameongeza kuwa uhakiki wa kitongoji cha Kisenga umekamilika na kitongoji hicho kitapatiwa umeme kupitia mradi wa vitongoji yani HEP awamu ya pili B.
Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Nkasi ina jumla ya vijiji 90 ambapo vyote vimepatiwa huduma ya umeme vikiwemo vijiji vya Liele na Liapinda. Aidha, ujenzi wa miundombinu ya umeme katika vijiji vya Msamba, Masokolo na Izinga umekamilika na kazi za kukagua miundombinu kwa ajili ya kuwasha zipo katika hatua ya mwisho. Vilevile, kitongoji cha Lupata kilichopo katika kijiji cha Liapinda kitapata umeme kupitia mradi wa vitongoji 15 vya mbunge utakaotekelezwa na mkandarasi aitwaye MS Stage International Services Limited ambaye ameshakamilisha hatua za awali za upimaji na usanifu. Uhakiki wa kitongoji cha Kisenga umekamilika na kitongoji hiki kitapatiwa umeme kupitia mradi wa vitongoji HEP 2B.
Jimbo la Nkasi Kusini ilikuwa na vijiji 32 havina umeme na mpaka sasa hivi vimepatiwa umeme kwa kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya jimbo la Nkasi Kusini. Sina swali la nyongeza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Kumekuwa na changamoto ya kukatika katika kwa umeme katika wilaya ya Lushoto. Sasa hivi takriban ni wiki moja sasa jamii haipati huduma hiyo. Je, ni lini changamoto ya kudumu itapatiwa suluhisho hii changamoto ya kudumu katika wilaya ya Lushoto?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kweli azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata umeme wa uhakika kwa ajili ya shughuli zao za kimaendeleo. Tutafuatilia kwa hii wiki moja ni nini kinatokea Lushoto, lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama ni matengenezo au kama kuna hitilafu tutahakikisha zinasimamiwa kwa haraka ili kuweza kutatua changamoto hii. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.